Naivasha, vile wenzangu wamesema, ni mji ambao ni wa umaarufu sana kwa mambo ya uchumi, na sisi tunataka uchumi bora, tunataka huduma bora, tunataka matibabu bora, tunataka watoto wetu wawe na elimu bora, wakulima wawe na mazao bora, na hatimaye wawe na pesa mfukoni, ili wawe na heshima. Heshima ya Mkenya, heshima ya kila mtu ni kujimudu na kujitolea na kuhakikisha kwamba unaweza kujifikia yale ambayo unataka. Kwa hivyo mimi nawasihi tu tusimame kama Wakenya, tushikane, tupigane na yale maovu ambayo nimesema tupigane nayo, tusiweke kwa minyororo ya yale maovu, na tujenge taifa letu. Nyinyi ni kanisa ambalo lilipigania uhuru. Mlikuwa kwa mstari wa mbele kwa sababu wakoloni walikuwa wametulalia, na mkasema lazima msimame mbele tupate uhuru, tukafaulu. Sasa mimi nataka tu nisisitize msimamo ambao mlikuwa nao, ingawa tumetoka kwa ukoloni wa mzungu, tusimame na nyinyi, tusiwe na mkoloni wa ngozi nyeusi kama yangu. Tusifungwe minyororo ya ufisadi, tusifungwe kwa minyororo ya kikabila, tusipate ukoloni wa kufungwa kwa njia na mienendo ya umaskini, kwa njia ya ugaidi, kwa njia ya udanganyifu, kwa siasa duni za ukora na porojo. Kwa hivyo tulipigania uhuru kutoka kwa wale, lakini we should not become victims wa hawa wakoloni ya mambo mabaya. Wakati wa kupiga kura, piga kura baada ya kutuweka kwa kichungi. Nyinyi hapa mtuweke kwa kichungi, muweke wanaoka kwa kichungi, muweke wengine kwa kichungi, alafu hatimaye nyinyi wenyewe mtaamua ni nani ambaye mnataka aongoze taifa la Kenya. That is the simple message. Tusiwe na uoga na mtu asikulazimishe. Mungu alikupatia ubongo, tumia huo ubongo. We want you to help us have a good Kenya, a peaceful Kenya, a successful Kenya, and I can tell you, OKA is that opportunity for you to have that. Kwa hivyo tusimame imara. Bishop, wewe kaza, sisi tutashikana tu na tutatembea humu humu tukiomba kura vile umesema, usitufungie nje sana. Na sisi tukiingia kwa kanisa tutaomba kwa njia ya heshima, hatutaomba kwa matusi, hatutaomba kwa nguvu za mabavu na dhuluma. Hapana. Naivasha, show us, kwa sababu nyinyi mliumia sana wakati wa fujo, vile mwenzangu amesema. Tusikubali kamwe mwanasiasa yeyote aturudishe kwa yale maovu. Mkisikia mwanasiasa kama huyo akikuja ama akileta mambo kama yale, jitenge na yeye kabisa. Tunataka watu ambao watadumisha amani. ANC ambayo ni moja ya OKA ni Amani National Congress. Tunasimamia amani.
Nothing else. We want peace. Otherwise, where will our children go? Where will our mothers go? Where will our grandfathers go? And where will our future lie ikiwa tutaharibu? Kwa hivyo nyinyi simameni imara, and next year tafadhali make the right choice. Make the right choice. Look for the right leaders. Kuanzia kule mashinani, MCA mpaka kule juu. Make the right choice. God bless you all. God bless this church. And let victory be a victory for all Kenyans.